Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kampeni ya Kaya kwa Kaya Kisumu yasaidia kuondoa fikra potofu dhidi ya chanjo. Watu wa asili ya Warao kimbizini Brazili waishukuru UNHCR. Na leo katika mashinani tutaelekea wilaya ya Nsanje nchini Malawi. Baki nami tafadhali. Ni Alhamis ya tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Nchini Kenya, harakati za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF za kuondoa fikra potofu katika kaunti ya Kisumu kuhusu chanjo dhidi ya korona au COVID-19 zimezaa matunda na sasa hata wale waliokuwa wamesita kupata chanjo hiyo wameanza kupata. Thelma Mwadzaya, mwandishi wetu nchini Kenya, na taarifa kamili.
Venye wali introduce hiyo vaccination nilikataa due to vitu zenye nilikuwa nasikia, ukikuwa vaccinated itakuweka chini, sita able kuletea watoto wangu chakula.
Huyo ni Ann Otieno, mchuuzi wa maji katika kaunti ya Kisumu nchini Kenya, akielezea msingi wa kupinga kupatiwa chanjo dhidi ya COVID-19. Kuenea kwa fikra za aina hiyo kulilazimu shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya kutumia wafanyakazi wa kujitolea kwenye jamii CHV kama vile Daniel Akothe Owiti kuelimisha umma umuhimu wa chanjo.
As a CHV, we do the health talk in the house.
Kama mhudumu wa kujitolea naenda kwa familia, nazungumza nao jinsi ya kujikinga na COVID-19. Pia naziunganisha na vituo ili wapate chanjo.
They can be vaccinated.
Janet Acheng, mchuuzi wa mboga Kisumu, akafafanua shaka na shuku za awali.
Ile wakati ya COVID sikukuwa nataka kuenda, sasa niliogopa sana. Akothee ndiye akakuja akaniambia, akanitia moyo niende tu, hakuna ugonjwa, niende tu. Hata bwanangu alikataa nisiende, but nilienda. Hiyo time nilirudi, akaniuliza unasikia kama we ni mgonjwa? Nikamwambia hapana, mi niko tu sawa.
Ann baada ya kuelimishwa akachukua hatua akisema, Daniel alifika na kunishawishi nikapate chanjo kwa sababu ni muhimu kwa wajawazito.
Daniel came to me. Aliniconvince niende nichukue hiyo vaccination ya kuna ya pregnant women, nichukue, it will be safe for my baby too, for the children at home, it's coming back to them.
Aliniambia itakuwa salama kwangu na kwa mtoto wangu na hata kwa wanangu wengine nikirejea nyumbani. Ann alikwenda kituo cha afya na kupatiwa chanjo na sasa anasema anajisikia amepata kinga si tu kwake yeye bali pia kwa mtoto wake aliye tumboni.
Tukisalia nchini Kenya, kutana na Agnes, mkulima kutoka wilaya ya Lodwar, kaunti ya Turkana, jimbo la Rift Valley nchini Kenya. Mabadiliko ya tabia nchi yanayolikumba eneo la Afrika Mashariki kwa kiasi kikubwa yamemwathiri sana yeye na jamii yake, lakini sasa asante kwa mradi wa pamoja wa mashirika ya Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP na la chakula na kilimo FAO wa kuwasaidia wakulima wadogo kujenga mfereji wa maji kwa ajili ya umwagiliaji na kununua mazao yao. Maisha ya Agnes na jamii yake yamebadilika. Flora Nducha anafafanua zaidi katika taarifa hii.
Kama hiyo kanali haingekuwa kweli kabisa, watu maisha yao ingekuwa kabisa ni maisha ambayo imedhofika kabisa.
Huyo ni Agnes, mama na mkulima wa muda mrefu katika jamii hii ya Lodwar ambayo imeathirika vibaya na mabadiliko ya tabia nchi. Na baada ya dhiki kweli ni faraja, kwani sasa mfereji uliojengwa kwa msaada wa FAO na WFP unawaletea maji kutoka mtoni ambayo yanawasaidia jamii hii kufanya kilimo cha umwagiliaji cha mafanikio. Agnes anakumbuka hali ilivyokuwa mbaya.
Sasa ikakuwa na ukame mpaka mbuzi ikaanza kukonda ikakufa kufa, watu wakakosa chakula. Sasa mwaka huu sio mwaka mzuri kwetu, sababu hata kupanda mashamba sasa hii ndio tunaanza anza tu kupanda.
Kabla ya kujengewa mfereji huu, WFP imekuwa ikiisaidia jamii hii kwa msaada mbalimbali wa kujenga mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa World Food kwa mara ya kwanza walikuja wakatupatia chakula kila wakati, chakula chakula. Alafu sasa kutoka hapo hivyo wakaweka kitu kama FFS, mambo ya food for asset, kaanza kuweka groups hivyo hivyo hivyo, ikaenda mpaka ikafika mali wakuja wakaanza kutengeneza hii nini kanali.
Leo hii Agnes ni mwenye mafanikio ambaye anaweza kupanda na kuuza mazao mbalimbali ya chakula.
Hapa awali tulikuwa tunalima mtama, mahindi na kunde, alafu ikafikia tena juzi wakatuletea mambo na Viazi tamu.
Hivyo ni vile viazi vya rangi ya njano ambavyo vinatia nguvu, vina vitamini A, C, K, E na vina vitamini B na madini ya magnesium na potassium. Agnes akaamua kuongeza zao lingine la karanga ambalo linahimili ukame na linahitaji maji kidogo. Na soko sio mtihani tena, kwani WFP na FAO wamewatafutia wakulima hawa masoko na wakati mwingine wananunua mazao yao ili kuyatumia kulisha watoto wenye utapiamlo.
Mi nasikia vizuri, mi nafeel vizuri sana kwa sababu kama ninaweza nikiwa mkulima kutoa njugu yangu na inunuliwe na hiyo njugu iende tena isaidie watoto yetu, mi nafurahia sana.
Punde katika mashinani tutasikia namna mradi wa UNICEF unasaidia wakazi kukabiliana na kipindupindu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Kuelekea kuanza kwa kikao cha 21 cha jukwaa la kudumu la Umoja wa Mataifa la watu wa asili ambalo litaanza Jumatatu wiki ijayo kwa kuwakutanisha katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jamii za watu wa asili, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeutumia mfano wa watu wa asili wa jamii ya Warao wa Venezuela walioko ukimbizini Brazil kuonesha kuwa watu wa asili ni miongoni mwa makundi yanayoathiriwa zaidi na mizozo inapotokea katika jamii. Evaristi Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania, anaisoma taarifa hii.
Brazil ni mwenyeji wa zaidi ya wakimbizi na wahamiaji 300,000 kutoka Venezuela ambao walikimbia uhaba mkubwa wa chakula na dawa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei na ukosefu wa usalama nchini mwao Venezuela. Takriban watu 7,000 kati ya wakimbizi hao 300,000 walioko Brazil ni Warao, watu wa asili ambao wengi wao walifika Brazil wakiwa maskini na wenye utapiamlo. Raia hao wa Venezuela wanakabiliwa na vikwazo vikali linapokuja suala la kukidhi mahitaji yao ya kimsingi na kuzoea maisha ya Brazil. Katika nchi ya Brazil ambayo inazungumza Kireno, mara nyingi wanakabiliana na kizuizi cha lugha mbili, kwani wengi hasa Warao wenye umri mkubwa wanazungumza tu lugha yao ya asili na hata lugha ya Kihispania inayozungumzwa katika nchi yao ya Venezuela hawaielewi vizuri. Mmoja wa watu hao wa asili ya jamii ya watu wa Warao ni Marcelino Moraleda, kiongozi wa jamii na mhudumu wa afya. Ujuzi na uelewa wa Marcelino unahitajika sana kwa wakimbizi wenzake.
Mi trabajo es hacer acompañamiento y hacer monitoreamiento en salud de nutrición con mi hermano Guarao.
Kazi yangu ni kuwachukua Warao wenzangu na kufuatilia hali yao ya lishe. Lengo ni kupunguza hatari zote za kiafya za Warao kukaa kwenye makazi hayo, Marcelino aliiambia UNHCR.
Es para minimizar la salud de los hermanos Guarao que mueren dentro de la
Marcelino anasimulia kuwa kabla ya kuhamia hapa katika makazi maalum ya wahamiaji hawa katika eneo la Manaus na kupata usaidizi kutoka Umoja wa Mataifa, walikuwa na hali mbaya hata kukosa mlo, lakini sasa hali imebadilika, anasema.
Gracias a Dios ahora no hay, pues, no hay déficit con desnutrición.
Hatushughulikii tena matatizo ya utapiamlo. Nitajitahidi kuboresha afya ya Warao wenzangu.
El trabajo es para mejorar la salud de mi hermano Guarao.
Tuna msemo katika Warao, nobarana jiatakitane, yaani ili kuepuka kuugua.
Nosotros decimos en Guarao, no, a nos bara quitata quitando.
UNHCR imeenda mbali zaidi kiasi imekuwa ikifanya kazi na wadau wa vyuo vikuu katika mkakati wa kuwasaidia wakimbizi na wahamiaji wanaoishi nchini humo kuthibitisha viwango vyao vya elimu na vyeti vingine vya kitaaluma. Kiujumla, Marcelino kwa niaba ya wenzake anaishukuru UNHCR akisema, wafanyakazi wa UNHCR hutufanya tujisikie salama, pamoja na mashirika mengine ambayo hutuunga mkono kila wakati.
Es una aseguranza que nos da la persona de ACNUR, otras organizaciones también que nos apoya siempre, está al frente de nosotros.
Na sasa katika mashinani tuungane na Bura Zimba, mhudumu wa afya katika kituo cha afya cha Ndamera, wilaya ya Nsanje nchini Malawi, moja ya jamii mnufaika wa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wa huduma ya maji safi ulivyosaidia wakazi, hususan wakazi wakati wa kukabiliana na mlipuko wa kipindupindu.
We have a cholera treatment center.
Tuko na kituo cha matibabu ya kipindupindu.
Mostly we receive patients in critical conditions.
Kawaida tunapokea wagonjwa walio katika hali ya dharura.
We receive items like buckets, beds, chlorine and soap from UNICEF.
Tumepokea vitu kama ndoo, vitanda, klorini na sabuni kutoka UNICEF. Tunachukua hatua za kuzuia na jamii, kwa mfano suala la elimu ya afya na kutibu maji.
We are doing health education and water treatment. We are so thankful to UNICEF for the items that they gave us.
Tunashukuru UNICEF kwa ajili ya msaada ambao wametupatia.
Shukran Bura Zumba kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.